Vinavyoendelea.
Sawa.
Tutakuja kukutana tena siku tutakayopata taarifa kwamba hizo kopa waya sijui kopa bars zimekuja kutoka Afrika Kusini, mmezifunga na upatikanaji wa maji Mwanza umekuwa mkubwa zaidi. Hii ni jambo linalowakera sana wananchi wa mkoa wa Mwanza, ni lazima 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 tulifanyie kazi. Na hii ya distribution nataka iwe tayari imepata ufumbuzi mkubwa kabla Butimba haijaingia mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nendeni mkajipange, msijihisi mko comfortable. Na ni tuna safari, tuna kikao cha Mheshimiwa Rais Jumapili next week tukirudi tutafanya ziara kushtukiza kwenye maeneo ya Ilemela na Nyamagana.
Sawa mheshimiwa.
Na tutakuulizeni nyinyi maeneo haya yanapata maji. Ndio maana nimesema hii geographical mapping nipeni.
Sawa.
Hayo maeneo mnayosema nyinyi kwamba yanapata maji, ndio tutakwenda huko tukauliza wananchi, bwana hawa wametuambia mnapata maji hapa jela yote kabisa. Msikie. Mimi na wiki ya pili sijapata maji. Mimi na hivi na hivi na hivi. Lazima we must be people oriented. Hatuwezi kuendelea kukaa maofisini watu, haiwezekani. Mimi ndio maana nikasema afisa wenu wa mahusiano anatakiwa kuwa site huko, anakwenda kukutana na watu ili ajue kinachoendelea. Msitupe taarifa hizi za kwamba oh, 90% wanapata maji. Alafu siku ile pale ile mara nilipokwenda kujitambulisha, huyu Hassan anakumbuka. Sio alikuwa afisa, sio wewe yule. Nani? Sio yeye. Aliyepiga akasema Ilemela wanapata 90%. Alafu yule mzee wa kanisa akatuchapa pale pale. Na lazima anasema kweli kwa sababu yuko karibu na Mungu kuliko wewe. Uzalishaji wenu wa sasa ni lita milioni 90. Sasa kwenye taarifa zenu mlitaka kutuaminisha kwamba MWAUWASA mnapeleka kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza lita milioni 90. Mlitaka kutuaminisha hivi. Tukasema hivi, hatutumii neno mlituongopea kwa sababu ni neno harsh, ni neno gumu. Tunatumia neno mlitupotosha, ama kwa makusudi ama kwa kutokujua. Kwa nini? Kwa sababu tulipokaa hapa tukakubaliana kwamba kwenye zile lita milioni 90 mnazowapelekea wakazi wa Mwanza mna upotevu wa 40% na sasa lita 40% na ya milioni 90 mnazozalisha ni karibu lita milioni 30. Kwa kimsingi maji yanayoingia kwa wakazi wa Mwanza ni lita milioni 60, sio lita milioni 90. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba kwanza tufanye marekebisho ya ripoti.
Mji wa Mwanza, changamoto yetu kubwa ni geographical nature ya Mwanza, kwa sababu mji wetu uko kama bakuli. Kwa hiyo wakati unasambaza haya maji unapata changamoto kubwa. Nadhani sisi kama MWAUWASA ndio mamlaka pekee Tanzania ambayo ina vituo vingi vya kusukuma maji, kwa sababu watu wanajenga milimani, tunapampu maji kwenda kwenye tenki, lakini anapofika kwenye tenki tunakuta tena watu wamejenga juu. Kwa hiyo inabidi ili waweze kupata maji, mnatengeneza vituo vidogo vidogo vya kutoka kwenye tenki kupampu tena kwenda juu. Kwa hiyo hii hali imekuwa na changamoto.